Karibu kwenye taarifa za habari. Jina langu ni Lamech Aungo. Bunge la kaunti ya Garissa limeteketezwa na moto mapema leo. Karani wa bunge hilo Mohamed Santuri amethibitisha kisa hicho akisema kuwa kabla ya wazima moto kuwasili, moto huo ulikuwa umeenea tayari. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika huku uchunguzi ukianzishwa. Tukiachana na hayo, mkurugenzi wa shirika la NMS jijini Nairobi Mohamed Badi ametangaza kuwa NMS itakamilisha malipo yote ya bili kwa wanakandarasi na wauzaji wa bidhaa walioshirikiana na kufanya kazi na serikali ya kaunti hiyo mwaka wa fedha wa 2018 hadi 2019. Badi ameongeza kuwa NMS itashirikiana na wanakandarasi na serikali ya kaunti katika kuwahudumia wakazi wa jiji la Nairobi ipasavyo. Akiwahutubia mawaziri wake wakati wa hafla ya kukabidhiwa mamlaka na mkurugenzi wa NMS, naibu gavana wa Nairobi Ann Kananu amesema kuwa malipo hayo yatapewa kipaumbele katika mwaka wa fedha ujao. Na kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufanya mkutano na viongozi wa kisiasa kutoka Mlima Kenya siku ya Jumamosi wiki hii katika upande wa Sagana. Inasemekana kuwa wanasiasa kadha wamepewa jukumu la kuwatumia barua za mwaliko viongozi wa nyanja tofauti tofauti wanaoiunga ripoti ya BBI. Hata hivyo, wanasiasa ambao ni wafuasi wa naibu wa rais William Ruto kutoka Mlima Kenya wamesema kuwa hawajapokea barua za mwaliko. Duru zinaarifu kuwa ajenda kuu ya mkutano huo ni kuangazia mswada wa BBI. Na hatimaye Rais wa Tanzania John Magufuli amewaonya Watanzania dhidi ya chanjo ya korona. Amesema kuwa Wizara ya Afya ya Tanzania yafaa kuwa makini na chanjo wanazoletewa na nchi za kigeni. Magufuli amesema si kila chanjo ina manufaa kwa wananchi. Tukutane tena wakati mwingine kama huu. Jina langu ni Lamech Aungo.